Hizi mjomba.
Salama, habari?
Safi za kwako.
Ah, safi vipi?
Safi.
Ndio.
Nilikuja kwako nikamkuta mkeo.
Ndio.
Nikamwambia mjomba yupo, akaniambia mjomba wako hayupo. Nikamwambia basi hamna shida.
Ah.
Amerudi nimekukuta yeye, hamna kitu kilichoharibika.
Ah.
Sasa nikawa namhadisia kuhusu ndugu yetu.
Ndio.
Hawezi amini mke wako. Akaniambiaje? Usinihadisie mimi masuala ya familia yenu. Mimi ananihusu nini?
Mke wangu mimi?
Toka, toka mke wako wewe.
Eh. Mbona amebadilika hivyo? Eh? Eh, yaani kawatimweni?
Kanitimua kuniambia toka toka.
Ah, sasa huyu. Wao mbona wako na shida zao ndugu zao wanakuja hapa nyumbani kwangu wanafanya kikao pale na mimi na support. Kwa nini nyinyi mmekuja nyumbani kwangu afu wametimua shida nini yani? Eh? Ila sasa mimi nitalifanyia kazi. Sasa mjomba wangu.
Haya mjomba.
Alafu sasa chingine Jumamosi naomba jiandae, Jumamosi tuende kwa Kudo. Sawa, tukaongee naye. Tumtafute na mjomba tukae chini tuongee naye kuhusu masuala yake. Sawa?
Mjomba, ila nauli sina.
Acha mambo ya achana nao kwanza. Tuongee kuhusu ndugu yako huyu.
Haya mjomba.
Sawa? Anapata shida sana. Kwa hiyo cha kufanya sisi Jumamosi tuende kule tukaongee naye huyu.
Haya mjomba, sasa nimekuelewa.
Sawa mjomba wangu? Hamna shida, usijali, tuko pamoja mjomba. Sawa?
Haya mjomba, kwa hiyo.
Ah, mjomba wangu, bye. Haya.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Mjomba vipi?
Safi, naona umetulia.
Ya. Karibu bwana.
Eh bana, haya. Nashukuru sana. Eh bana, sasa safi, naona umetulia.
Mjomba vipi? Ya. Karibu bwana.
Eh bana, haya. Nashukuru sana. Eh bana, sasa hivi katika familia yenu ni wote mko hivyo au ni yeye tu?
Ni
Unani Amaila?
oh, Maila.
Eh.
Fanya nini tena?
Jomba yule mtu hafai. Ampe sana ndugu yangu matukio, yani hafai. Sasa vipi kwanza yule swala mliongelea ule ujumbe siku ile kufikisha ujumbe, ulifikisha ujumbe nyumbani?
Ya, ile siku tulimweka kikao na mama na tulimsema sana, ikafika kipindi hadi tukamfukuza pale nyumbani.
Eh. Ndio.
Sasa sijajua baada ya kufika huko kwao alifanya nini tena.
Ah, ni shida. Yaani kama ni nyoka kama goma mafuta ya taa. Mjomba wangu sasa hivi anapiga sana matukio. Matukio mazito sana mjomba wangu. Yaani kama ndio amezidi. Huwezi amini juzi nimeenda kwa mjomba wangu kumsalimia. Karibia nyumbani pale mjomba yuko chini kalala. Huyu si mjomba. Kila nikimwamsha mjomba wangu amka sema ukafa wewe. Ikabidi niombe msaada kwa majirani. Na bahati nzuri nakutana na shehe, sijui shehe nani, nakutana mzee nani, sijui mzee ndo akaja pale akampiga piga dua, mjomba kuinuka. Kuinuka kuna huku ikabidi nimuulize. Inavyoonekana ndugu yenu ndo anamtesa, ni mapenzi anamuumiza sana mjomba wangu mimi. Na si mwingine ndugu yenu ya Maila. Jomba, huyu ndugu yenu huyu.
Du, poleni sana. Mimi nadhani tupange siku ili tuende tukaweke kikao wote wakiwa wawili. Tukusanyike sisi na nyie tukawaseme wakiwa pamoja.
Ya ni wazo zuri hilo. Ibidi sasa lipambanie basi tulifanyie kazi hili.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo.
Ndio. Mimi nashukuru. Basi haya.
Karibu tena.
Haya.
Hivi Maila mbona kabadilika sana? Hivi ni yeye akili yake au kuna vitu vingine vimeingilia kati? Mimi ananichosha kabisa yani.
Dada, habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba dakika chache niongee na wewe kitu. Roho wa Bwana kanionyesha katika familia ya mume wako kuna kijana anasumbuliwa na roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umejuaje?
Ni Roho wa Bwana kanionyesha. Kwa hiyo ningependa nikukaribishe kanisani kwangu Jumapili kama utakuwa na nafasi.
Na kanisa lipo wapi?
Hapo tu Amina.
Nafasi ninayo, tunaomba sana msaada wako maana tunateseka sana kwenye familia.
Amina. Roho wa Bwana kanionyesha kwamba mambo yote yatakamilika mtapokuja kanisani. Amina. Ukija kuna wasaidizi wangu watakukaribisha vizuri. Amina.
Sawa, nitakaribia.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Maisha yamebadilika sana siku hizi, kila mmoja yuko bize na shughuli za utafutaji, na pindi inapotokea safari ya ghafla, changamoto inaibuka kwenye upatikanaji wa haraka wa nyenzo muhimu za kusafiria kama visa, tiketi ya ndege ama hoteli ya kufikia. Usiumize kichwa, limekwisha hilo. Blue World Travel Agency tunakusaidia kupata visa za kusafiria mataifa mbalimbali ulimwenguni kwa uharaka zaidi, tiketi za ndege za makampuni mbalimbali nje na ndani ya nchi, hoteli nzuri ya kufikia huko uendako yenye bei rafiki, bila kusahau usafiri wa kutoka nyumbani mpaka airport na airport mpaka hotelini ni jukumu letu. Pia tuna package muhimu za sikukuu na honeymoon kwa ajili ya wapendanao, bila kusahau tuna safari za kitalii na kubwa kuliko, tunatoa bima ya safari. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.blueworldtravel.co.tz ama wasiliana nasi kupitia simu ya kiganjani na barua pepe ya blueworldtravel12@gmail.com, ama unaweza kufika katika ofisi zetu zilizopo Ilala Amana, mtaa wa Arusha na Sinza, Dar es Salaam, Tanzania.
Hey, kaka Zoba, habari?
Safi dada Nuhu, vipi?
Poa.
Huonekani kabisa nyumbani.
Nipo, si unajua shemeji yako anabanabania atakuja nyumbani.
Aha, sawa.
Kaka, kuna taarifa hivi nimepata za dada, kiukweli sijapendezwa nazo.
Ni kweli mdogo wangu. Yaani dada amebadilika, hata mimi nakosa faraja kabisa. Na tulijitahidi sana kumsema siku hizo na mama, lakini hata hasikii. Yaani hasikilizi chochote. Yaani imefika kipindi hadi mimi nikipita mtaani hivi nachekwa, inaniuma kama mtoto wa kiume. Yaani hata sielewi tufanyaje.
Kiukweli ni aibu mtaani. Sio siri. Sasa ila kaka, hatuwezi jua kama dada ndo ana matatizo au ni shemeji, sawa? Huenda wote wawili wakawa na matatizo. Haiwezekani labda shemeji akawa anamhudumia dadangu afu dadangu akawa bado anahangaika. Hicho kitu ambacho yani sio kweli kabisa.
Kama umeongea kitu hivi, kwa sababu haiwezekani. Maila ninayemjua mimi sio huyu wa sasa. Yaani Maila kabadilika. Najaribu kufikiria ni kitu gani ambacho kimembadilisha, na ila majibu sipati kabisa. Kwa kitu ulichokiongea nahisi kuna kitu hapo. Basi poa sister, ngoja mimi niwahi hivi tutawasiliana.
Mai, mbona na mboga vipi, unatoka sokoni au unatoka wapi?
Nimetoka sokoni kumnunulia mshenzi mboga aende akapike.
Oh. Lakini jana uliniomba pesa ya kwenda kusuka. Mpaka saa hizi nikiangalia nywele zako zimefumuka, sidhani kama ulienda kusuka.
Jamani mpenzi, mimi nimechelewa.
Hivi kweli unanipenda?
Yaani ninakupenda. Unajua ninakupenda? We.
Basi sikia nikwambie kitu. Tufanye kitu hicho kimoja ili mradi si tuwe na amani.
Kitu gani mpenzi?
Tumtilie sumu akafie mbele.
Sema sio jambo baya.
Mai, kwa hiyo kauli uliyoisema kukuacha hivi sio kweli. Yaani hela inakuhusu wewe.
Jamani. Jamani baby.
Basi.
Ndio maana nakupendea hapo.
Yule bwege si hana hela. Yeye ataisha hivyo hivyo kila siku kwenda kuchuma chuma matembele, kwenda kukuletea mimboga ya majani kama mbuzi.
20,000 jamani.
Hiyo mbona vitu vya kawaida kwangu, vitu vidogo.
Ay jamani. Yaani ndio mwanaume ambaye nilikuwa nakutaka, eh? Wewe ndio mwanaume ambaye nilikuwa nakutafuta.
Hebu geuke kwanza nikione hicho, geuze nikione. Mtoto mashallah.
Sasa nitazidi kukuchanganya mpaka uchanganyikiwe, nitakuvuruga.
Kweli?
Usifanye kakuongeza nyingine bwana.
Jamani, mambo lele lele. Haya ndo mambo sasa.
Basi usijali kuhusu hilo, lakini fanya kama nilivyokuambia.
Haya, asante.
Okay.